Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jambo baba. Umeshaongea wewe? Bado huyo hapa. Miki baba. Ujambo baba. Marhaba, unaendelea? Vipi hali yako? Mbona unaogopa Miki? Hamna. Pole sana. Mimi nimekuja kukusalimu. Mungu akusaidie upone haraka. Hii hapa na yeye itakusaidia kunywa. Unanunua na juisi. Haya. Jamani, madaktari na manesi, hii hapa shida iwasaidie. Mtanunua chochote na ninyi, hata juisi hata nini wakati kwa shilingi milioni 1. Sawa, tunawashukuru sana kwa kuwahudumia wagonjwa hawa na Mungu awabariki sana. Haya. Basi nimeshamaliza. Au nimeshamaliza. Jamani, poleni sana. Poleni sana.
Sana kama kwa sana kwa asilimia yao wengine kwa ujumla wameungua sana, kwa sababu sisi katika matibabu ya wagonjwa walioungua huwa tunahesabu kila sehemu ya mwili iliyoungua. Kwa hiyo walio wengi wameungua zaidi ya asilimia 50 mpaka 70. Sasa inavyozidi kuwa asilimia inavyozidi kuwa kubwa ya mwili iliyoungua, basi hata madhara ya moto yanakuwa ni makubwa. Kwa hiyo ni wachache sana ambao ni kama watu 8 ambao asilimia ziko chini ya 50. Walio wengi ni zaidi ya 50 na average ni 70. Asilimia mwili yote imeungua. Kwa hiyo inasababisha kwamba sasa wengine kama hawa unakuta amevuta moshi wakati anaungua, amevuta ule moshi. Sasa kuvuta ule moshi, basi unakuta kwamba inaleta madhara hata katika upumuaji, inabidi asaidiwe na vitu kama oxygen
Na kwa sababu moshi wenyewe nao ulikuwa na petroli.
na petroli. Sasa ulikuwa na moto.
Kwa hiyo ulikuwa na moto.
Sasa unapoingia kwenye, anapovuta hewa na kwenye mapafu, sasa ule upumuaji wake unakuwa wa shida na unaongezea hata yale madhara ya moto yanakuwa makubwa zaidi. Wameungua sana, tunaendelea kuwahudumia.
Na wewe ndio unahusika na eneo.
Tunahusika na wagonjwa walioungua sana. Asante.
Sasa na hela hapa ninyi mtawasaidia mpone. Moja hapa nimpe daktari. Hii hapa mtakuwa mnawanunulia hata juisi hata nini. Umeelewa? Halafu hii mtagawana ninyi na upande wa madaktari na ninyi na manesi. Lakini tunashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Mungu awajalie sana. Poleni sana. Sitaki niwasumbue wote, ninyi endeleeni na kazi. Asante. Jamani, manesi na madaktari, asanteni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya na Mungu awabariki sana. Na wagonjwa Mungu awajalie mpone mapema. Asanteni sana. Jamani, hamjambo? Haya. Jamani, hamjambo sana. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya na Mungu awajalie sana. Awajalie sana, na sisi tunawapenda sana kwa kazi mnayoifanya ya Mungu. Wagonjwa wetu wanaendeleaje? Wanaendelea eh? Basi asante sana. Basi hii hapa itawasaidia na ninyi hapa shilingi 500,000 mtakunywa hata juisi hapa. Jambo jamani. Jambo, jambo sana. Wagonjwa wanaendeleaje Tena? Kuna wagonjwa wangapi hapa?
Huyu mama naongea. Naweza nikamsalimia. Funika kidogo. Haya basi,
Sawa.
mama, ujambo? Ndio. Unaitwa nani? Unaitwa Asha nani? Asha Selemani. Pole, hali yako inaendeleaje? Ndio. Haya. Ulikuwa hapo hapo na ulikuwa unafanyaje? Ulikuwa mama lishe? Ndio. Haya, Asha, hii hapa basi 500,000 itakusaidia kununua hata juisi ukiwa hapa.
Haya babangu, Mungu akujalie.
Na wewe Mungu akujalie sana, utapona tu, Mungu ni mwema.
Asante baba, nilikuwa nakuonaga kwenye TV, Mungu akujalie baba.
Mama, naomba usilie Asha.
Nimeumia sana sehemu za tumbo.
Mungu atakusimamia, Mungu atakutunza.
Amina, amina.
Mungu ni mwema, Mungu siku zote atakusimamia.
Haya, asante baba, nashukuru.
Haya Asha, asante sana. Mungu akujalie sana. Haya. Mama, ujambo? Marahaba. Unaitwa nani mama? Unaitwa nani? Abelina Pastor. Hali yako unaendeleaje? Ndio. Basi Abelina, Mungu atakusaidia. Haya. Hii hapa hela shilingi 500,000 itakusaidia. Mimi naitwa Magufuli. Haya, hii hapa itakutunza. Naomba nakuwekea hapa kwenye kifua chako baba. Mungu akusaidie, akuponye katika majina yote ya Mungu. Haya, amen. Asha, Mungu atakusaidia. Acha kulia mama. Haya, asante. Ndio. Mungu atawasimamia, mumtangulize Mungu mbele. Haya, asante sana. Haya.
Mungu akuweke baba.
Na ninyi Mungu awatunze, mpone haraka. Mama, ujambo? Unaitwa nani mama? Mariamu Joseph Mayara. Ujambo, naendeleaje? Unatoka Morogoro au unakaa wapi? Unaishi Morogoro. Basi Mariamu, Mungu akusaidie upone. Hii hapa hela basi. Mimi naitwa Magufuli. Haya, Mungu akujalie upone haraka Mariamu. Haya, jamani, poleni sana. Haya. Jamani, hamjambo? Marhaba, habari zenu? Unaitwa nani mama? Agata. Unaendeleaje Agata? Hii hapa basi itakusaidia Agata kuwa unakula hapa chakula na nini. Mungu akusaidie. Na huyu anaitwa nani? Lea nani? Asher. Lea Asher, hii hapa hela mama itakusaidia. Mungu akutunze na mpone haraka na kuwekea hapa kwenye kifua mama. Jamani, madaktari na manesi tunawashukuru sana. Mko wangapi hapa madaktari na manesi? Nani kiongozi wenu? Haya, njoo basi, sogea rafiki yangu.
Sister in charge.
Mbona mnanipa?
Tunamwita mheshimiwa anakuja in charge.
Mwache tu hata huyu huyu. Haya, hii hapa shilingi milioni 1. Mtagawana manesi na madaktari. Siwahongi, ninawapa kwa huduma nzuri mnayofanya na Mungu awasaidie sana. Kwa hapa mlioko hapa. Mungu awajalie sana. Tunawashukuru, mnafanya kazi ya Mungu. Asante sana.
Huyu ndio sister in charge wa mlioko.
Sister, ujambo sana. Jamani, poleni sana. Wewe ni Saitani? Wewe sio Saita Sayua. Wewe ni Mmasai? Mnani? Mkisi. Basi vizuri sana. Ziwa Nyasa. Jamani, asanteni. Mungu awajalie sana jamani. Tunawashukuru kwa huduma mnayoitoa. Mungu awajalie sana. Mungu atawalipa. Haya, asanteni sana. Hamjambo sana. Jambo.
Sasa tutaelekea
Wako wangapi? Jamani, hamjambo sana. Poleni sana na wagonjwa.
Haya jamani, tuendelee kuwaombea wagonjwa. Haya. Poleni sana jamani. Jamani, hamjambo? Poleni na wagonjwa na Mungu awajalie wote. Haya, asante sana. Poleni sana jamani. Haya. Ah, mwache mwache mwache.
Baba, mimi nimetoka Morogoro, nimefiwa na mamangu, sina uwezo wa kulipa hii bili milioni 5.
Unasemaje mama? Ah, mwache. Unadaiwa bili.
Nimetoka Morogoro baba, naomba unisaidie.
Mama, mwache asizungumze. Unasemaje mama?
Nina shida, nimefiwa na mamangu, sina baba, sina mama, ndio huyo huyo, niko peke yangu kwa mamangu.
Ehe. Ndio.
Nisaidie baba, usiku saa 6 leo, nisaidie baba.
Amefariki lini mama? Hiki ndio cheti cha nani? Bili ya shilingi ngapi?
Milioni 5 sijawahi kuishika hiyo hela toka nizaliwe.
Ah, nani profesa?
Tutaishughulikia mheshimiwa.
Haya, muishughulikie, mumruhusu asilipe hela, mtanidai mimi.
Aminia tutamsamehe. Andika hapo.
Sawa mama, watanidai mimi, wewe uende useme. Haya mama, pole. Hii hapa shilingi 500,000 mama, ikusaidie hata
Mama anaweza kuchukua simu labda.
Mumwachie. Nafahamu challenge nayo wako.
Naam, mtazamaji wa matangazo haya ya moja kwa moja, Mheshimiwa Rais baada ya kutoka katika wodi ya Sewahaji sasa anapita kwenye wodi ya Kibasila na anaelekea katika sehemu nyingine ambako anaendelea na zoezi hili la kuona majeruhi wa ajali ya moto ambayo imetokea kule Morogoro. Idadi ya wagonjwa ambao wamelazwa hapa ni 44. Madaktari wanaendelea kufanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha wananusuru maisha yao, japo majeraha ya moto waliyopata ni makubwa, na hivyo Mheshimiwa Rais amewaomba watu wote waliokuwepo hapa, ndugu jamaa na marafiki, wawaombee majeruhi wote ili waweze kupona.
Sasa Mheshimiwa Rais Magufuli anaelekea katika wodi ya Mwaisela ambapo pia kuna wagonjwa ambao wamelazwa huku kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kwa hivyo baada ya hapa pengine atakuwa na neno la kuzungumza na wananchi ama na baadhi ya wauguzaji walioko hapa Muhimbili na jamaa zao wanaingia katika wodi za chini.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tumepokea hao wagonjwa tangu jana na wengine wamekuja asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea kuwapa huduma na kuwafanyia dressing,
Ndio.
lakini pia wote au waliko hapa wanahitaji kupumua kutumia mashine.
Ndio.
Kwa wote hapa tumeweka kwenye mashine na watatu ambao wako kule.
Ndio.
Wawili ambao tumeweka juu hao hawahitaji mashine sana, kwa hiyo tumeweka kwenye oxygen kwa kawaida.
Ndio.
Na hao wote average umri wao miaka 28, yule ni 50, wote ni wa kiume.
Majina yao unayajua? Huyo jina, kwa mfano huyo jina lake nani, huyo jina lake nani? Taja tu jina.
Huyu ni Alois.
Alois nani?
Mponzi, Alois Mponzi, yeye ni miaka 26.
Alois Mponzi. Huyu
Huyu
Kulwa nani?
Kura Dominic.
yuko wapi? Paul Dominic. Yule wa pale Omari nani?
Omari Abdalla.
Anaitwa Omari nani?
Abdalla.
Huyo pale Ramadhani Yusufu. Na huyu hapa Ramadhani Ali. Kwa hiyo dokta, hapa wako watano na kule juu wako,
Watano. Kule juu wako wawili, tuna ICU ya kule wako wagonjwa watatu.
kwa hiyo jumla wako 10 ndio wako ICU.
Wako 10. Wako ICU.
Progress zao baba.
Ndio tumewapokea, walikuwa vibaya lakini bado ndo tunaendelea.
Basi ndio.
So wengi tumewapokea pia asubuhi.
Ndio.
Hatuwezi kusema sana lakini tumewapokea kwenye hali mbaya kidogo.
Ndio.
Sababu wengi walioko hapo wameungua, tuna percentage ya mwili wao ni zaidi ya 80% ambao wameungua. Kwa mfano huyu ndio ameweza kudress ameungua 90% ya mwili mzima. Lakini pia wameungua pia ndani kwenye njia ya hewa na njia ya chakula. Kwa hiyo ndio maana wanashindwa kupumua, tumeweka kwenye mashine.
Jamani, tunawashukuru Dr. na manesi kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuwahudumia watu. Mungu awajalie sana, msikate tamaa, endeleeni kuwahudumia, mnafanya kazi ya Mungu. Tunawashukuru sana kwa juhudi hizo mnazozifanya, lakini tuendelee pia kumtanguliza Mungu mbele tukiwaombea wagonjwa wetu, kwa sababu tunajitahidi sisi nguvu zetu, lakini nguvu za Mungu zinahitajika sana sasa hivi katika kuwaponya wagonjwa wetu. Nilikuwa na hela hapa dokta, na shilingi hii hapa, shilingi la milioni 2, hebu leta milioni 1, leta na hiyo sasa. Zimefika milioni 2.
Asante.
Milioni 1 iwasaidie wagonjwa ulionao, hata wana mahitaji yao. Milioni 1 nyingine iwasaidie na ninyi madaktari na manesi. Saa nyingine mnaweza mkawa mnahitaji juisi, saa nyingine mnashinda hapa mnafanya kazi usiku kucha.
Nashukuru.
Sijawahonga, ila nimeona niwape hii.
Asante sana.
Mungu awabariki sana.
Asante, nashukuru sana.
Tunawashukuru sana. Kwa hiyo nyingine iwasaidie wagonjwa wanachohitaji na nini, mnawakimbia mnawanunulia. Nawashukuru sana. Unaitwa Dr.
Nashukuru.
nani?
Elisha Osati.
Osati. Haya.
Wa MIT kwa sasa hivi.
Aha, basi vizuri sana Mheshimiwa Rais. Jamani manesi, asanteni sana. Asanteni, Mungu awajalie sana. Mtanifikishia salamu kwa wagonjwa na Mungu awabariki sana. Haya, tunawashukuru sana. Muhimbili mnafanya kazi nzuri sana. Dokta, mna wagonjwa wangapi hapa?
ICU ya pili.
Jamani ya mgonjwa, madaktari na manesi, hamjambo? Poleni na kazi kubwa mnayoifanya ya kuwahudumia wagonjwa wetu. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayofanya.
Hapa tuna wagonjwa wanne, huyu ndo kaingia sasa hivi.
Ndio.
Na kwa hiyo tunao 11 sasa, kwa sababu katoka emergency ndo kaletwa hapa.
Ndio.
Kwa kama unavyoona tunaendelea na kufanya hizo dressing.
Ndio.
Hao wengine ndo wanamalizia, wataendelea na huyu. Lakini kama nilivyosema, wote walioko hapa ni vijana miaka 20, 30.
Ndio. Huyu anaitwa nani?
Lakini
Ismaili nani?
angalia file.
Na huyu
Ndio ameingia.
Huyu ameingia, anaitwa Halifa Juma.
na yule kule
Na huyu
Saidi nani?
file lake
Saidi Ali Maulidi.
Huyo Saidi Ali Mauridi, yule
Huyu anaitwa Gladina Sosi Balunka.
Blandina Sosi, Blandina Sosi.
Bladina
Ndio huyo huyo majina yake matatu.
Ndio. Yataje basi yote.
Anaitwa Gladina Sosi Mbaruka.
Baruka.
Aha. Na huyo hapa majina yake yote matatu.
Alifa Juma Idi. Alifa Juma Idi.
Ndio, na yule
Huyu hapa anaitwa
Sasa Ismail nani?
nani?
Ismaili yuko hapo. Sio hapo. Anaitwa Ismaili.
Ila hapana.
Naitwa Ismail Ali Mvanga.
Aha. Haya. Basi dokta, tunashukuru tena.
Asante sana. Tunashukuru kwa
Kwa hiyo mna manesi wangapi
in charge.
Kwa sasa hivi moja, mbili, tatu,
wanaoshughulika hapa ICU? Mpaka waite wahesabu profesa.
Leo tuliomba nguvu ya ziada.
Ndio, wako wangapi? Ndio hizo.
tumeongeza.
Kawaida tulikuwa na manesi 8,
Kwa hiyo leo mko wangapi?
lakini tumeomba kuongezewa nguvu.
Kwa hiyo mko 11 na madaktari.
Madaktari tuko watatu, lakini tumeomba wenzetu wanakuja pia kutusaidia.
Aha. Haya basi vizuri. Basi nawaongeza milioni 1 nyingine ya kuwahudumia wagonjwa pamoja na madaktari na manesi.
Asante sana.
Sawa dokta?
Tunashukuru. Tunashukuru sana.
Mtajua ninyi huko mtakavyopanga.
Hamna shida.
Wagonjwa wasikose chakula, hata juisi au nini wanazozihitaji, lakini na ninyi msikose hata maji ya kunywa.
Hawatapata. Asante sana.
Haya, Mungu awabariki sana.
Asante sana, tunashukuru.
Haya. Jamani, jambo. Haya, basi mtanisalimia wagonjwa wote walioko, lakini nawashukuru kwa kazi nzuri mnayofanya. Pia hapo mtakwenda kujua na wagonjwa wenu na ninyi manesi na madaktari. Mungu awabariki sana. Haya, asante sana.
Wawili wako juu.
Dokta ameshakuwa na mji sana. Unajua alikuwa amebadilika, nimemuona amebadilika, amevaa nguo za tofauti. Jamani, Mungu awajalie sana. Haya.
Kwa hiyo tuna wengine kule juu wawili ambao pia hali yao pia si nzuri, lakini wao wanaweza kutumia sehemu ya kawaida.
Hebu tueleze vizuri sasa Dokta, general au wewe ndio na information zaidi.
Kuhusu hao
Profesa anaweza kukosa.
Toa wewe na profesa atatoa na mwingine atatoa.
Haya, tulivyochukua Morogoro
Zungumza kwa sauti.
tulichukua Morogoro jumla ya majeruhi 46. Kuanzia jana usiku tumekesha usiku kucha kuwaleta kutoka Morogoro kuwaleta hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Na leo jumla wote mpaka leo mpaka sasa hivi tumeshaleta majeruhi 46, na kama alivyosema profesa, watatu bahati mbaya walishafariki. Kwa sasa hivi tumebaki na majeruhi 43 ambao wote ndio tunaowahudumia katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Sasa hivi kama tulivyopita pale emergency walikuwa watatu, na hapa ICU ndio hapa tulikuta walikuwa 10, na pale tulipopita kule walikuwa 33. Kwa hiyo wote wako hapa, tuendelee kuwahudumia kwa ujumla. Kama unavyoona hali zao, kama ulivyotembea mheshimiwa, hali zao wengi ni kuwa wamepata majeraha makubwa zaidi ya 80%. Lakini sisi kama wataalamu kazi yetu ni kuwapa huduma na kuhakikisha kuwa tunaondoa maumivu na kuhakikisha kuwa tunafanya kazi ile ambayo ni kuwasaidia wagonjwa waweze kupona. Mengine tunafanya, mengine Mwenyezi Mungu atatenda. Kwa wataalamu wetu sasa tuko Muhimbili tukiwa na wakuu wetu Profesa Mseru na wakurugenzi wengine wote, tangia jana mpaka sasa hivi tupo tunafanya kazi. Lengo ni kuwahudumia hao wananchi ambao ndio wanyonge.
Mheshimiwa, ni kama alivyosema, hao wagonjwa 43
Mwache tu.
mahitaji yao ni mengi na wengi wameungua sana. Kama hawa walioko hapa wanahitaji pia respiratory support licha ya hivyo vitu vingine, lakini tulichoamua ni kwamba tutawapa huduma yote wanayohitaji. Wanaohitaji ICU services tutazitoa, wanaohitaji antibiotics appropriate wanayoandika madaktari tutatoa na kuwahudumia vile inavyotakiwa. Tunajua wengi wameumia sana, percentage ni kubwa, lakini tulichokubaliana kwenye mkutano wetu wa asubuhi ni kwamba we'll continue treating them as required. Kwa kila mgonjwa tutampa anachohitaji na tutakuwa tunawaassess day by day. Na tumeomba wafanyakazi kama ulivyoona kule udini, tuna wafanyakazi kutoka jeshi. Jeshi tumeomba akatuahidi kutupa wauguzi 60. Nafikiria waliokuja ni nusu, lakini pia tulipata wanafunzi kutoka MUHAS wa nursing, jana tulikuwa nao hapa na wafanyakazi wetu wengine walikuwa hapa kuwasubiri hao wagonjwa. Kwa hiyo kwa upande wa short staff nafikiri tunaenda vizuri. Sehemu zote tunafanya extra kule sterilization na wamefanya kazi usiku mzima kuhakikisha, kwa sababu mgonjwa mmoja anapokuwa dressed drum moja linahitajika kwa sababu ya ile surface big ile, na kisha antibiotics zipo na dawa nyingine morphine za sedation. Kwa hiyo tunapambana hivyo mheshimiwa.
Vizuri sana. Kwa hiyo mlipata 46, watatu wameshafariki, wamebaki
Na tatu.
43. Mimi labda nichukue nafasi hii kuwashukuru sana nyinyi madaktari na kushukuru sana Muhimbili kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuokoa maisha ya majeruhi wetu. Mnafanya kazi kubwa, na napenda tu niwahakikishie kwamba endeleeni kufanya hii kazi. Nawapongeza madaktari wote na naomba nifikishie shukrani zangu kwa niaba ya serikali pamoja na manesi wote na wahudumu wote katika njia mbalimbali ambao wameshiriki katika kuokoa maisha ya wagonjwa wetu. Na niwaombe tu Watanzania tuendelee kuwaombea hawa wagonjwa kwa sababu wengi wao wameungua vibaya sana. Mlinionyesha kule chini wapo ambao wameungua kwa zaidi ya 100%, lakini yote tumkabidhi Mungu. Na niwaombe Watanzania tuendelee kuwaombea. Huu si wakati wa kulaumu, kwa sababu nimekuwa nikisikia baadhi ya watu wanazungumza, hawa walikuwa wamekwenda kuiba mafuta, wameenda wapi. Generalization ni mbaya, kwa sababu umemwona kama yule dereva amesema alifika pale akasimamisha gari lake la tenka akaenda kusaidia.
Trevor.
Alipoenda amefika tu pale moto ukalipuka, naye yuko humo.
Yuko mmo.
Yupo mwingine anasema alikuwa anasafiri anaenda Mtwara, amezuiwa, baadaye moto ukalipuka.
Wamezuiwa.
Kwa hiyo ni waombe sana sana Watanzania wenzangu, tusiwe na majibu ya haraka. Hii ni kazi ya Mungu, tujitahidi sasa hivi kuwaombea hawa wagonjwa na marehemu wapumzike kwa amani, lakini sisi tusiwe majaji.
Kwa sababu walikuwa wanaenda kuiba mafuta. Si kila mmoja alienda kuchukua mafuta. Wako wengine walikwenda kuokoa, wako wengine walikuwa wanapita na safari zao wakapatwa na dhama hii iliyowapata. Lakini kikubwa, madaktari muendelee kushughulika nami. Nimefurahi sana kwa huduma mnayoitoa. Muhimbili imebadilika sana, huduma za Muhimbili ni nzuri sana, mmejitahidi sana, endeleeni kufanya hivyo. Profesa Maselu na madaktari wako wote na manesi nawapongeza. Najua mna challenge baadhi ambazo serikali tunatakiwa kuzitatua, tutaendelea kuzitatua kwa pamoja, lakini nawapongeza kwa huduma nzuri. Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa wangapi?
15.
Kwa hiyo Morogoro wamebaki wagonjwa 15.
15 ndio wale tumewasesi na tumekubaliana na Morogoro kwa wale wanawaweza, na wamebaki kwa sababu asilimia yao ya kuungua ni chini ya 10%.
Ndio. Ndio.
Tumesema wanaweza.
Aha. Kwa hiyo 15 ndio wamebaki kule. Kwa hiyo wagonjwa wote walioungua moto 43 wako hapa. Basi
Wako 43 hapa na 15 wako pale hospitali ya rufaa Morogoro.
okay, ya Morogoro. Ninachowaomba tu Profesa, ninyi endeleeni kuwatibu kwa gharama zozote. Serikali tutagharamia haya yote. Bili itakapokuja mtatuletea sisi kama serikali, kwa sababu hawa ni Watanzania maskini.
Asante sana, asante sana mheshimiwa,
Ajali hawakuitaka iwapate, imetokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina wajibu wa kushughulikia shida za hawa Watanzania. Kwa hiyo ninyi gharama zote washughulikieni, lakini serikali italipa gharama zao. Haya, asante sana.
asante sana.
Asante sana. Mungu awajalie sana. Tunawashukuru sana, lakini mfikishe shukrani zetu kwa madaktari na manesi wote.
Tutafikisha.
Asanteni mwache Mungu. Dokta, asante sana kwa kazi nzuri mnazofanya. Mungu awajalie sana. Asante sana. Mimi nitaka kuwapa moyo kwamba tuko pamoja. Jamani, habari zenu? Jambo. Poleni na wagonjwa. Najua na ninyi haya yaliyotufika yametufika sisi wote wa Tanzania. Wapo mlio na ndugu zenu hapa, tulikuja kuwaona hawa wenzetu waliopata ajali ya moto. Kwa taarifa niliyopewa na madaktari, wameeleza kwamba wagonjwa 15 wamebaki Morogoro, lakini wale walioungua sana wameletwa hapa, walikuwa 46, wengine wameungua mpaka 90%, wengine mpaka 100%. Lakini tumtangulize Mungu, Mungu ndiye ana nguvu zote. Katika hao 46 watatu wametangulia mbele ya haki, wamebaki 43. Ninawashukuru sana madaktari, wanafanya kazi kubwa sana na manesi, kweli wanafanya kazi kubwa sana. Tumewaona wagonjwa, wapo wengine wanaendelea vizuri, lakini kikubwa sisi kama Watanzania tumtangulize Mungu mbele, tuwaombee hawa wagonjwa, lakini na wale waliotangulia mbele ya haki nao tuwaombee. Na niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, kazi ya ajali tusiwe wepesi wa kuhukumu, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Nimefika kule nimewaona watu ambao wengine wala sio wa Morogoro. Yupo mmoja, yeye ni dereva wa tenka, alikuwa anatoka mikoani. Alipofika pale akaona tanka gari limeanguka, na yeye akateremka kwenda kusaidia, lakini ameungua moto, yumo mle ndani. Yuko mwingine alikuwa kwenye gari anasafiri kwenda Mtwara, wala hakwenda kuchukua mafuta pale, lakini naye ameungua, yuko mle.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania, tusiwe wepesi wa kuhukumu. Kutoa hukumu ni kitu kibaya, ni dhambi. Tuvumilie, hili lingeweza likampata mtu yoyote. Lakini kikubwa tuwaombee. Kwa kweli hali ni mbaya, lakini tushikamane katika hili. Ni majaribu ya shetani, na shetani siku zote atashindwa. Sisi tutaendelea kuwa taifa moja. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana madaktari na manesi. Kweli wanafanya kazi kubwa sana, wanafanya kazi ya kujitoa kwa dhamira ya kweli kwenye mioyo yao. Kwa hiyo nilifika hapa kuja kuwapa pole na kuwapa nguvu, lakini kuwapa pole wagonjwa wenzetu ambao wako pale. Sisi kama Watanzania tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kuwa taifa moja katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, lakini tuendelee kumtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndio muweza yote. Labda profesa nimpe aweze kuelezea hali halisi.
Asante Mheshimiwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tumepokea wagonjwa 46 ambao ilionekana kwamba hawawezi kutibiwa Morogoro kufuatana na vifaa na utaalamu uliopo pale. Kwa bahati mbaya, katika hawa 46 watatu wamefariki. Kwa hiyo tunao wagonjwa kama wagonjwa 8 ambao sasa hivi wako chumba cha wagonjwa mahututi ambao wanasaidiwa kupumua kwa mashine, na hii ni kufuatana na majeraha walioyapata, kwamba licha ya kuungua pia mapafu yanaathirika, kwa hiyo wanashindwa kupumua. Lakini tuna wagonjwa wengi sana kama alivyosema Mheshimiwa Rais ambao wameungua sehemu kubwa sana ya mwili, zaidi ya 70% au 80%, wengine mpaka 100%. Ambacho tunafanya na ambacho tumemwahidi Mheshimiwa Rais ni kwamba tutaendelea kuwapa huduma stahili wanayohitaji, ambayo madaktari watakuwa wamesema kwamba ndio hii tiba wanayohitaji. Kwa hiyo tangu jana, baada ya hili janga kutokea, tulituma wenzetu wataalamu 11 ambao walienda Morogoro wakashirikiana na wenzao na kusort out namna ya kusafirisha hawa wagonjwa na namna ambavyo wanasafiri. Na sisi tuliobaki hapa tulijipanga kuwapokea na tumewapokea jana usiku na huduma zimeanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuwapa huduma wanaostahili kama tulivyoahidi na kama tunavyofanya, na tunategemea kwamba wengi watapata nafuu. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais, asante mkurugenzi na Watanzania wote. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais na mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, sisi kama wataalamu wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, madaktari, wauguzi na wataalamu wengine, ni wajibu wetu kuhakikisha kuwa tunahudumia wenzetu hao ambao wote wamepata tatizo hili ambalo kama alivyosema Rais, wengine sio kuwa tu walijitakia, ilikuwa ni bahati mbaya. Hata kule tulivyoenda kuwaokoa, wengine walikuwa wanapita njia, lakini walipata tatizo hili ambalo linaweza kumpata mtu yeyote yule. Sisi wajibu wetu kama watoa huduma, madaktari, wauguzi na wahudumu wengine, ni kuhakikisha kuwa tunawapa huduma stahiki, na sisi tutahakikisha kuwa kila huduma wanayohitaji tutawapa. Tutatenda yale yote ambayo tulio nayo, tuliowasomea, yote ambayo tunastahiki kuwapa wagonjwa tutawapa, na tunaamini kuwa sisi tutawapa yote ambayo wanaohitaji hawa wenzetu ambao wamepata janga hili, na Mungu atawasaidia. Tunaamini wataendelea vizuri. Asante sana. Asante Mheshimiwa Rais.
Katika taarifa ya madaktari walichokuwa wananieleza na kwa wagonjwa wengine ambao wameeleza wameungua nje na ndani, ni kwamba walipokuwa wakivuta hewa walikuwa wanavuta ile hewa ya petroli, na petroli ni flammable, wanaivuta ndani ikiwa inaungua. Kwa hiyo imeunguza mpaka ndani. Kwa hiyo unakuta ameungua nje na ndani nako ameungua. Baadhi ya wagonjwa wako katika hali hiyo, lakini nimemweleza daktari hawa wagonjwa wote 43 ambao wamebaki, Hawakujitakia hili, sisi tunawashumu ni ajali. Nimewaomba madaktari wawahudumie katika gharama zote, chakula, matibabu, na serikali italipa. Kwa hiyo bili wataleta kwa serikali na tutalipa kwa hawa ndugu zetu. Kwa hiyo chochote watakachokuwa wanadai, kama ni uji, kama ni chai, kama ni mkate, kama ni yai, kama ni hizo antibiotic, any treatment, first class treatment, wawape ili wapone. Gharama zote waniletee mimi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania tuweze kuwalipia wagonjwa. Haya, dokta, nawashukuru sana tena, endeleeni kuwahudumia wagonjwa, lakini kikubwa, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tumtangulize Mungu mbele. Kila mmoja katika imani yake, tuwaombee hawa ndugu zetu, wameumia sana, wanapata mateso makubwa sana. Tumtangulize Mungu, na Mungu siku zote ataliokoa taifa hili. Haya, asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.